Na kiongozi wa ANC Wycliffe Musalia Mudavadi ni kati ya viongozi wa siasa ambao wamekuwepo kwa zaidi ya miaka 30. Amewahi kuwa makamu wa rais na pia naibu waziri mkuu wakati wa serikali ya mseto. Hii hapa sehemu ya kwanza ya safari ya Musalia Mudavadi siasani kwenye makala ya Mirathi ya Siasa iliyoandaliwa na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa. Mtazamaji, ni makala ambayo nakuacha nayo. Mungu akipenda tukutane tena hapo kesho na kutakia utazamaji mwema.
Ukubwani ameonyesha kuwa yumo katika ubabe siasani. Baadhi wanamdhania kuwa kiongozi bora.
There was a time in Parliament, you remember a time President Moi stayed for quite a time without a vice president. If parliamentarians could have been allowed to vote, Honorable Musalia was so popular with everybody in Parliament that the opposition and the government, that these are KANU days when we didn't want to hear KANU people, we could have voted for him to become vice president.
Amewahi kuwa makamu rais katika utawala wa rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi.
Tena nataka sisi sote tuchukue nafasi hii kumrudishia Rais wa Jamhuri ya Kenya asante, kwa sababu kuniteua ni kitu kikubwa. It is not a joke. Aha, a bird in hand is better than many in the bush. Na lazima tuambie watu sasa, chenyu ni
Endapo kiongozi wa ODM Raila Odinga angalishinda katika uchaguzi wa mwaka 2007, angepata nafasi ya kuwa makamu wake.
That I am the captain, but then I have appointed this evening as my deputy captain, Honorable Mudavadi.
Deputy Prime Minister and Minister for Local Government, the Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi.
Aliwahi kuwa naibu waziri mkuu katika serikali ya mseto na pia alikuwa mbioni kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2013. Ni mwanawe waziri wa zamani katika serikali ya Moi, Moses Mudamba Mudavadi.
Huyu jamaa walitoka kwa kizazi ambacho kilikuwa cha hali ya chini. Yeye, yani my grandfather, baba yake alifariki akiwa mchimbaji wa dhahabu kule Rosterman. Alizikwa na maporomoko ya ardhi, akakufia kule ndani. Huyu mtoto wake ambaye ni Moses Mudavadi akiwa na miaka 9. Jamii maskini kule, na yeye ndio sasa alikuwa mkubwa kwa jamii yake. Kijana wa miaka 9 ndio akawa mkubwa na baba yake amekufia katika Goldman.
Katika makala ya Mirathi ya Siasa sehemu ya kwanza kuhusu maisha ya mwanasiasa huyo Musalia Mudavadi, tunaangazia siku za uchanga wake hadi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 na hapo baadaye. Mimi ni Paul Nabiswa.
Mshakubaliana kwamba.
Wycliffe Musalia Mudavadi ni mwanasiasa ambaye amekuwa na umaarufu katika vipindi vya Rais Daniel Toroitich arap Moi, Emilio Mwai Kibaki na hata majira ya rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Alizaliwa katika kaunti ya Baringo mwaka 1960, babake akiwa afisa wa elimu katika maeneo hayo, na ni moja ya sababu ya kuwa na ukuruba na rais wa kwanza Daniel Toroitich arap Moi, ambaye usuli wake ni janibu hizo na alikuwa mwalimu wakati huo.
Nilipozaliwa, la kushangaza, wakaaji wa Baringo walikuwa wanataka waniite Baringo. Jina langu moja ni hilo, lakini halikushika. Waliniita Baringo kwa sababu kwa uzazi wetu kulikuwa na wasichana wengi ambao walinitangulia kuzaliwa, na wakati huo wazee walikuwa nasema, lakini hatujapata kijana, hatujaona kijana. So nilipopatikana hao wazee wa Baringo wakaniita Baringo, lakini jina langu halisi ni Wycliffe Musalia Mudavadi.
Babake Musalia Mudavadi kabla ya kuingia bungeni alikuwa kahudumu kama afisa mwandamizi katika wizara ya elimu na kufanya kazi katika sehemu tofauti za Kenya kama vile Rift Valley na hata Nairobi. Aliondokea kuwa waziri wa elimu pia. Macharia Maina, ambaye alikuwa katika juhudi za Mau Mau na kisha kiongozi wa chama cha wafanyikazi wa nyumbani na hoteli Kudhea kwa zaidi ya miaka 30, anasema babake Mudavadi, Moses Mudavadi, alimfaa zaidi katika miaka hiyo.
I now started the college now as a commercial. Then we had to organize another secondary school. We had teachers. We had teachers who we were, but before we were registered, we went to Mudavadi, Moses Mudavadi, the father of young Mudavadi now, the junior. So Mudavadi was my friend when he was working in the Gill House as a senior education officer. I knew him. We had interacted here and there. So he registered us.
Musalia Mudavadi, ambaye ni mwanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya Nairobi School alikocheza raga, ni kati ya mawaziri waliopata kazi hiyo wakiwa bado wachanga kwa umri, miaka 29 tu baada ya kifo cha babake Moses Mudamba Mudavadi mwaka 1989, ambaye alikuwa waziri wa serikali za wilaya wakati huo.
Unajua Mzee Moi alikuwa amefanya tradition kwamba mara kwa mara kabla hujakuwa waziri unaanza kuwa assistant minister, alafu baadaye ndio unakuwa elevated kuwa waziri. Kwa hivyo wakati Mudavadi alifariki, nikachaguliwa kama mjumbe wa Sabatia. Ilikuwa tarehe mosi mwezi wa Mei mwaka huo, baada ya uchaguzi. Nilikuwa kule kijijini, alafu baada ya sherehe ya May 1st, Labor Day, tukasikia kwa radio kwamba nimeteuliwa kuwa waziri wa Supplies and Marketing. Kwa hivyo ilikuwa jambo la kushangaza, lakini nikasema basi sasa acha nijipange, nianze kusafiri niende Nairobi ili nijue wadhifa huu wa waziri itakuwaje.
Pamoja na kuwa alikuwa kazaliwa ukubwani, alijipata katika mrundiko wa matatizo wakati serikali ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ilipopinduliwa Agosti mwaka 1982 na wanajeshi wa ngazi za chini wakiongozwa na Hezekia Ochuka na Pancras Oteo Okumu. Wakati huu Musalia Mudavadi alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi.
Tukaanza kusikia vurugu usiku. Tukafikiri kwamba hii Diwali ya Wahindi imekuja mapema, lakini baadaye tukagundua kwamba kumbe kulikuwa na vurugu na serikali ya Moi ilikuwa inasemekana imepinduliwa na majeshi. Kwa hivyo siku ifuatayo tukaenda tukatoka kwa hostels tukaenda kuangalia nini kinatendeka, na kweli kulikuwa na fujo kila pahali.
Rais wakati huo Daniel Toroitich arap Moi aliporejeshwa uongozini kwa hisani ya jeshi wakati huo, hali iliwawia ngumu wanafunzi wa chuo kikuu hususan cha Nairobi alipokuwa Musalia Mudavadi.
Na mimi nataka nikwambie, wakati tulikuwa tukitembea hiyo highway yote, sasa kwa sababu vita vilikuwa vimeanza, ili majeshi ambayo yalikuwa loyal kwa Moi sasa inapambana na wale ambao walikuwa wanaleta mapinduzi. Kwa hiyo Uhuru Highway yote kulikuwa na bougainvillea, na kuambia majeshi walikuwa wamelala, wamefanya camouflage ile ya ajabu, hauwezi ukajua watu wamejificha pale, na mnatembea mkishabeba mikono hivi.
Kulingana na Musalia, kuwa mtoto wa waziri kulimtia katika eneo hatari kwa usalama wake.
Baadaye nikafikiria kwamba ikiwa wamepindua serikali ya Moi na babangu ni waziri katika serikali ya Moi, huenda nikienda nyumbani labda hiyo nyumba imezingirwa na majeshi. Kwa hivyo tukajadiliana na marafiki wangu wengine, haswa rafiki yangu mmoja anaitwa Ohome kutoka Othaya. Tukafikiria, tukakata kauli tuende nikajifiche kwao hadi tuone kama mambo yatafanya nini, yatatulia. Kwa hivyo wakanipeleka wakanificha kwao, kwa nyumba yao, mimi nikaishi huko na hawa.
Musalia alikuwa na simulizi hata zaidi.
Mmoja alijitokeza haraka akakuja mbele yetu akasema, nyinyi toeni saa haraka, fanya haraka ama mnataka niwachamushe. Tukatoa saa tukapeana, akasema muende na msiangalie nyuma. Tukatembea hivyo tukishabeba mikono, tukaenda mpaka sasa tukajificha kule. Wakati wao hawajui ni nani, lakini wanafunzi wote wanapelekwa mbio mbio.
Huku hayo yakiendelea, babake Musalia Moses Mudavadi ambaye alikuwa waziri wakati huo alikuwa ughaibuni kwa ziara ya serikali, na Musalia alidhania ni salama kufika nyumbani kwao Mululu, kumbe sivyo.
Baada ya siku chache Land Rover nyeupe ikaingia Mululu. Wajamaa wa misuli wakashuka kutoka kwa hiyo Land Rover. Wakaingia wakaambia mama yangu, mimi nimekuja, wanataka wanizungumzie. Kuna watu wabaya walikuwa wanataka kupindua serikali ya Moi, lakini wanataka mimi niwasaidie ili wajue ni wakina nani hawa. Mama wangu akawapatia chai bana, akakunywa nini, wakaambia sasa tutaenda na kijana, akishatusaidia tutamrudisha. Nakwambia tulipoenda hadithi ikabadilika wakati tuliingia kwa hiyo Land Rover kule nyuma. Sasa mambo ikakuwa, nyinyi ndio mnajifanya mnataka kupindua serikali ya Kenya. Wakaokota vijana wengine, tukapelekwa hadi police station Kakamega. Baada ya hapo tulikuwa tunasafirishwa kutoka kwa police station hadi nyingine usiku. Hatimaye tukaletwa mpaka hapa, tukawekwa kwa GSU Center ambapo walikuwa wakifanya mahojiano, na walikuwa wengi, wengine ni hadithi, lakini kuna marafiki wakina Murathe walikuwa huko, wakina Onyonka, wakina Murgor, wakina Mwandawiro, watu wengi tulikusanywa kutoka katika pembe tofauti za taifa letu.
Katika harakati hizo za mapinduzi ya Rais Moi kulikuwa na uporaji mkubwa, na vikosi vitiifu kwa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi vikazima juhudi za vikosi vya wanajeshi waasi wa serikali ya KANU wakati huo.
Kulikuwa na matatizo mengi tulikuwa tunaona, Fujo, looting, watu wanabomoa maduka, hata wanafunzi wengine wanakimbia wanaenda kuchukua magari pale DT Dobie za Mercedes wanatoka nazo, na tunaona wananchi wanaleta fujo. Kwa hivyo mambo ya disorder sio kitu ambacho ungependa kuona.
Wakati Musalia alipokabidhiwa waziri mwaka 1989, kulikuwa na hamu kubwa ya kutaka kuwe na vyama vingi vya siasa nchini. Kufika mwaka 1991 kulikuwa na vuguvugu la Ford likiongozwa na Jaramogi Oginga Odinga ambalo lilikuwa mbioni kuung'oa utawala wa KANU uongozini na kuongeza juhudi zaidi. Mwai Kibaki ambaye alikuwa waziri katika serikali ya Moi
DP! DP!
alibuni chama cha Democratic Party na kutangaza kuwa angegombea urais.
Taa ndio alama yetu yote, na ndio alama yetu wakati wa uchaguzi, ndio alama yangu mimi, ndio alama ya Joshua Odanga, ndio alama ya kansula wote ambao watasimama kwa jina la Democratic Party.
Hilo liliwatia hofu kubwa Musalia Mudavadi na chama cha KANU.
Nikiangalia yale yalifanyika, labda unaweza ona bado yanatendeka sasa. Kila mtu wakati huo alikuwa anatoroka KANU na wanaenda kwa ile coalition ambayo ilikuwa imeundwa, ile Forum for Restoration of Democracy, original Ford. Hatukuwa na Ford asili, hatukuwa na Ford Kenya, nini, ilikuwa Ford. Huko ndio ulikuwa unapata wale mastaa wa siasa, wote unawajua, utapata hiyo historia, akina Matiba, akina Jaramogi, akina Shikuku, akina Muliro, taja haya majina yote. Yani the who is who in the politics of Kenya. Na wakati huo tukikaribia Disemba, baada ya kufanya hizo amendments, unakumbuka hata Kibaki naye akasema, hawezi ukakata muti mgumo na wembe. KANU ni kama mgumo tree, haiwezi ikafanya nini, hawezi ukaangushwa na wembe.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992, Moi aliwashinda wapinzani wake wakuu Kenneth Stanley Njiru Njindo Matiba wa Ford Asili, Mwai Kibaki wa Democratic Party na Jaramogi Oginga Odinga wa chama cha Ford Kenya. Na KANU ilipoteza viti vingi vya ubunge vilivyokuwa vikishikiliwa na mawaziri. Katika baraza la mawaziri wakati huo, Musalia Mudavadi alikuwa miongoni mwa mawaziri watatu walioteuliwa mwaka 1993 na Rais Moi. Yeye alipewa wizara muhimu ya fedha. Joshua Angatia ambaye alikuwa mbunge wa Malava akawa waziri wa afya, na Philip Masinde aliyekuwa akiwakilisha eneo bunge la Nambale akawa waziri wa wafanyikazi. Musalia Mudavadi wasema aliteuliwa kuwa waziri wa fedha wakati uchumi wa Kenya ulikuwa ukisuasua.
Kuna kile wanasema baptism by fire, yani kubatizwa kwa moto, ni kuingia kwa wizara ya fedha wakati uchumi uko kwa hali ngumu. Nilikaa kama waziri wa fedha kwa muda wa miaka 5, na niliingia kwa wizara ya fedha wakati Kenya haikuwa na pesa za kutosha za nchi za kigeni. Foreign reserves zetu zilikuwa zimedidimia, tulikuwa tumebaki na kiasi kidogo tu cha kuleta consignment ya mwezi moja ya mafuta.
Aliingia wakati kashfa ya Goldenberg ilikuwa ikiendelea na kumhusisha mfanyabiashara Kamlesh Pattni na viongozi wengine serikalini.
Tulikuwa na madeni chungu nzima. Tulikuwa na vita kuhusu kile wanaita export compensation scheme, ndio hiyo baadaye ikapata jina la Goldenberg. Yaani ilikuwa inasemekana kupitia kwa wizara ya fedha na kwa wizara za customs, Na departments za mining kwamba Kenya inafanya export ya dhahabu kwa ambayo inaleta mabilioni, ndio hivyo walikuwa wakisema. Lakini ukienda kuangalia kwa reserves hauoni hizi pesa ziko wapi. Sasa jukumu langu moja kubwa ilikuwa kusimamisha hiyo mambo ya export compensation,
Baadaye tume ilibuniwa kuchunguza kashfa hiyo ya Goldenberg na kuendesha vikao vyake baada ya NAC kushika madaraka mwaka 2003 na kuongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Samuel Bosire. Katika kipindi cha Mudavadi, hapo baadhi ya marekebisho aliyofanya akiwa waziri wa fedha, aliandaa sheria kuanzisha shirika la kukusanya ushuru nchini KRA ili kuisaidia serikali kufikia mapato yake. Alifutilia mbali mfumo wa serikali kudhibiti bei ya bidhaa na kufungua milango ya biashara huru ili Kenya kupanua wigo wake katika sekta hiyo. Kadhalika aliweka ukomo wa mihula ya kuhudumu kuwa gavana wa benki kuu, yaani si zaidi ya miaka 8.
kwa sababu ile shida tulikuwa tumeona hiyo inataja export compensation pia ilikuwa inahusisha Central Bank, kwamba governor wa Central Bank kamwe asiwahi kukaa kwa kiti cha governor zaidi ya mihula miwili ya miaka 4, kwa sababu wakati huo governor alikuwa anakaa inakuwa kama ni shamba lake. Sasa yule governor ambaye tulifanya naye kazi, ambaye alikuja tukaanza kubadilisha nayo ni Cheserem, na mheshimu sana, na yeye alipomaliza term zake akaondoka.
Wakati Moi alipokuwa mbioni kumteua mrithi wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, Musalia Mudavadi alikuwa kati ya wale waliopigiwa debe. Kwanza chama cha KANU na NDP vilipoungana mapema mwaka 2002, Mudavadi alikuwa miongoni mwa manaibu wanne wa mwenyekiti ambaye alikuwa Daniel Toroitich arap Moi.
Hao wanne wanatosha.
Mudavadi alikuwa akiwakilisha eneo la Magharibi, mojawapo ya maeneo yenye kura nyingi wakati huo na hata sasa. Wengine walikuwa Noah Katanangala ambaye alikuwa mjumbe wa Pwani, Stephen Kalonzo Musyoka aliyekuwa akitoa dira ya eneo la Mashariki na Uhuru Kenyatta ambaye Moi alitaka KANU ipate kura nyingi kwa hisani yake katika maeneo ya kati. Mudavadi wakati huo, kabla apate nafasi hiyo, alikuwa akapingwa kwa dhati na mbunge wa Lugari siku hizo Cyrus Jirongo na washirika wake, na Jirongo akazunguka maeneo ya magharibi mwa Kenya akitafuta uungwaji mkono zaidi. Ila kulingana na Mudavadi, ilikuwa mbinu ya kuwaingiza wengine siasani, hususan Uhuru Kenyatta na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alifaulu katika karata hiyo.
Unajua, wakati huo Moi sasa alikuwa anafikiria mambo yake ya urithi, ya succession. Alikuwa ameanza kufikiria hivyo, na alikuwa anataka kuingiza Uhuru kwa hiyo lineup. Kwa hivyo yale yalikuwa yakitendeka, labda nasikia mtu analetwa huku analetwa huku, hiyo ilikuwa hiyo tactic ya kujaribu kufanya destabilize huyu, destabilize huyu, lakini hayo yamepita. Kile Moi alikuwa anataka apeane nafasi through pass kwa Rais Uhuru kuingia kwa lineup wakati huo.
Agosti mwaka 2002, tangazo la Moi liliwaudhi baadhi ya wanachama wa KANU akiwemo Mudavadi, na kwa pamoja na Raila Odinga, Moody Awori, Stephen Kalonzo Musyoka, Profesa George Saitoti, William Ole Ntimama na wengine wakakatalia mbali uamuzi huo na kubuni vuguvugu la Rainbow. Moi naye akampiga kalamu aliyekuwa makamu wake Profesa George Saitoti ambaye alikuwa kahudumu katika cheo hicho. Nafasi hiyo ikapewa Musalia Mudavadi na alianza kazi moja kwa moja. Wingu la upinzani lilikuwa limevuma magharibi mwa Kenya na Musalia akalazimika kupeleka ujumbe magharibi mwa Kenya kumpigia debe Uhuru Kenyatta kumrithi Moi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002.
Awali kulikuwa na wasiwasi mkubwa miongoni mwa viongozi wa magharibi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2002 kuwa pangekuwa na mgawanyiko mkubwa katika jamii ya Waluhya, kwani Michael Kijana Wamalwa, Charity Ngilu na Mwai Kibaki walikuwa katika muungano wa NK na Musalia Mudavadi ambaye alikuwa waziri aliridhika na chama cha KANU.
The Honorable Minister Musalia Mudavadi and myself have been talking about Luhya unity politically for a long time now. And I think that we have come close enough for me to be able to say that in the next general elections, the Luhya vote will go in one basket. And I'm quite sure that neither myself nor the Honorable Minister will tell you what that basket will be today.
Ni kweli tumekuwa tukizungumza na Wamalwa na tunazidi kuzungumza, na mimi nataka niambie Wamalwa, now people want to know what has been the outcome of these discussions. Kwa hivyo hivi karibuni ni lazima tupate nafasi sasa tuwaarifu wenzetu kwamba tumekuwa tukisema nini, na tuwaambie kwa kinaganaga, kwa sababu ni kweli, united we stand, divided we fall.
Katika uchaguzi huo, Mwai Kibaki wa muungano wa NAK ambao ulikuwa upinzani wakati huo alishinda kwa kura milioni 3,600,000, huku Uhuru Muigai Kenyatta wa KANU ambaye alikuwa chaguo la rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa wa pili na kura milioni 1,800,000. Waziri wa zamani Simeon Nyachae wa Ford People akiwa watatu kwa kura 300,000, naye James Orengo wa Social Democratic Party SDP alifunga nne bora kwa kura 24,000. Musalia Mudavadi alipoteza kiti cha eneo bunge cha Sabatia kwa mhubiri Moses Akaranga na akawa miongoni mwa mawaziri wa KANU kutoka magharibi mwa Kenya waliopoteza viti sawa na mbunge wa Lugari siku hizo Cyrus Jirongo. KANU chini ya Uhuru Kenyatta ikamteua Musalia Mudavadi kwa viti maalum, lakini akakatalia mbali uteuzi huo na pia kuhama chama cha KANU wakati huo.
Mimi nikasema ikiwa watu wamesema kwamba wamepeana nafasi kwa Paul, ni kwa nini nisiheshimu uamuzi wao? Demokrasia ni kwamba heshimu uamuzi wa wapigaji kura. Kwa hivyo mimi nilionelea kwamba ikiwa wakaaji wa Sabatia wao ndio waliniinua kwa kunipatia nafasi kuwahudumia, na pia hao ndio wanaweza kunishusha chini, kunishusha. Kwa hivyo ikiwa wameamua, basi wacha mimi nitokee. Na ndio nikasema wacha nichukue sabbatical leave yangu ambayo nimepewa na wapigaji kura wa Sabatia.
Musalia Mudavadi baadaye alijiunga na mrengo wa LDP aliokuwa akiegemea Raila Odinga, ambao ulifanya kazi kwa karibu na chama cha KANU baada ya NAK kutoa uongozi wa Kenya, na akawa katika mstari wa mbele kupinga katiba ya mwaka 2005 katika kura ya maamuzi pamoja na Raila Odinga, William Ruto, Mohamed Najib Balala, Kalonzo Musyoka, Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi miongoni mwa wengine, na wakashinda. Alama yao ilikuwa chungwa. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.